Nilikuja hapa nilipigia gavana wenu simu, Mheshimiwa Natembeya. Anajua ya kwamba niko hapa Trans Nzoia katika kaunti yake. Na nimesema watu wote ambao watatusaidia kwa hii shughuli ya kutoa Kasongo mamlakani, hakuna mtu tutakataa kuongea na yeye. Hakuna mtu, kwa sababu shughuli ya kuondoa William Ruto ofisini is a national priority project. Is a national priority project. Nataka nirudie hapo, wale ambao hawajasikia wasikie. Kwa hivyo ndugu yangu Natembeya, mimi nataka nikuambie kama ndugu yako, hakuna mtu atanikataza kuongea na Mheshimiwa Natembeya ama kutembea na yeye katika safari Kasongo mamlakani. Jambo la mwisho, mimi nasema haya maneno kwa sababu nina sababu. It is not personal. Simchukii William Ruto, simchukii na sina shida na yeye, lakini ile shida ambayo tuko nayo, Wakenya wanataka kuishi maisha ambayo ni ya huru na haki. Nyinyi kina mama mmewaambia hapo viongozi ya kwamba SHA haifanyi, huku inafanya, inafanya haifanyi. Linda mama ilitolewa haikutolewa? Wanaua vijana wetu hawaui. Sasa asilini ambaye nimefunzwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba lazima kila siku tusimame na haki. Mnataka ninyamaze wakati mambo yanaendelea mbaya katika nchi yetu? Anifungie maoni macho. Wacha niwaulize. Hii barabara yenu imekuwa mbaya hivi namna hii, si ndio? Nataka niwaulize, ukiulizwa wewe kama mzazi, hii barabara ijengwe na tuue vijana wenu wote, ama tukae na hii barabara vile iko na tuone vijana wetu wakikua? Mtachagua gani? Mtachagua gani? Tukae hivyo, si ndio? Afadhali tuishi kwa sababu maisha ya binadamu ni muhimu kushinda kitu kingine chochote, si ndio? Wangapi wanakubaliana kwamba lazima tulinde maisha ya wanadamu? Wangapi wanakubaliana?